Hii ni ripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam na mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea katika wilaya ya Ubungo, ambapo siku ya leo mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hashim Komba amewataka madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuhakikisha wanashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa dini katika kupunguza ama kumaliza tatizo la mmomonyoko wa maadili ambalo linaendelea kuripotiwa katika wilaya hii. Hayo ameyasema leo katika kikao cha baraza la madiwani mara baada ya madiwani kutoa malalamiko yao juu ya vitendo hivi ambavyo vinaendelea kutokea ama kuripotiwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ubungo.
Hali ya Temboni ni mbaya mbaya mbaya. Siku ya Jumanne iliyopita saa 3 asubuhi watoto wa shule wameacha kwenda Kimara B, wanaangalia watu wanafanya mambo machafu saa 1 asubuhi pale kwenye traffic light za Temboni. Kama haitawezekana wenyewe kuwadhibiti kama serikali, wao watatumia tamaduni za Kiafrika. Watakapokuta watu wanafanya uharibifu, watawacharaza viboko wao wenyewe mpaka waache, kwa sababu ni watoto waliowazaa wenyewe na wanamudu wenyewe.
Ili kusaidia jamii yetu ni kitu kimoja kidogo tu kinaumbwa na herufi zisizopungua 3 mpaka 4, tabia. Kwa na sisi kamati chini ya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kipindi hiki tulijielekeza zaidi ni baraza hili ili Mheshimiwa Mstahiki Meya lilikuwa linapiga juu ya maadili katika shule zetu za sekondari. Kazi hiyo tumeifanya. Sasa na nilifikiri pamoja ya kwamba tumehitaji baa ya Lubumbashi, tulifikiri kwamba mjumbe pia angetupongeza, manake chini ya mwenyekiti tumekwenda kwenye sekondari zisizopungua zaidi ya 5 mpaka 6 kwenda kuzungumza tu na wanafunzi, na tuna katibu ambaye ni kijana, ukimwambia panga programu hii tunafanya.
Hoja ya maadili imezungumzwa kwa mapana yake. Ni ukweli usiopingika kwamba hali si nzuri. Maeneo mengi hali sio nzuri. Ukienda kata ya Sinza, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Biashara ya madada poa imeshamiri kwenye eneo hilo. Ukienda kata ya Makuburi, hali ni mbaya. Ukienda kata ya Manzese, hali ni mbaya. Ukienda hapo kata ya Mbezi, tuna changamoto hiyo. Kata ya Saranga tuna changamoto hiyo. Niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa kupaza sauti. Ni wakati sasa wa kamati ya usalama kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, viongozi wetu wa dini na wanajamii kwa ujumla kugeukia vita hii ya mmomonyoko wa maadili kwa nguvu zetu zote, sote kwa pamoja. Tukiacha hali hii ikaendelea, tunajenga jamii ambayo ni mbaya sana.